Mtakuwa mnafahamu. 4R ni kifupi, ni kifupisho cha herufi za maneno manne ya Kiingereza. Neno la kwanza ni reconciliation. Reconciliation ni nini? Ambayo ndo R ya kwanza.
Between.
Reconciliation ni upatanisho au maridhiano. Kwa Kiswahili reconciliation maana yake ni maridhiano au patanisho. Kwa hiyo ni R ya kwanza. Upatanisho au maridhiano ni nyenzo muhimu sana ya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika falsafa yake hii anatuambia tukitaka kusonga mbele kama taifa inabidi tuende kama wamoja, kama taifa moja, kama jamii moja, kama watu wa moja. Kwa hiyo kama kuna tofauti kati ya kundi na kundi, mtu na mtu, tuyatengeneze, tuyajenge ili tutembee pamoja, kwa sababu tukitembea pamoja tutafika pamoja. Sisi ni taifa, tusipoenda pamoja hatutafika sawa sawa. R ya pili ni resilience. Hebu tuseme resilience. Resilience maana yake ni nini? Resilience ni neno la Kiingereza ambayo maana yake kwa Kiswahili nadhani ni ustahimilivu, kuwa wastahimilivu. Dhana hii inatukumbusha kwamba katika jamii tulionayo, katika dunia tulionayo, katika mazingira tulionayo, changamoto hazikwepeki, zitakuwepo tu. Tena zingine hatuna uwezo wa kuzizuia. Kuna zingine tunaweza tukazizuia, ziko kwenye mamlaka yetu kama watu, kama nchi. Zingine kama magonjwa yale makubwa, kama ugonjwa kama COVID. COVID ni janga la dunia na sisi linakuja linatukumba, ni janga, si ndio? Lakini pia kuna mambo mengine mengi. Sasa hivi kuna teknolojia za habari, utake usitake, ndio kweli wenyewe. Sasa hivi habari duniani zinasambaa kama sijui nini, Watu wanawasiliana kirahisi tu kwa kutumia simu za mkononi. Teknolojia inabadilika kwa haraka sana na yenyewe inaleta changamoto. Kwa hiyo hii dhana hii inatuambia lazima tujenge uwezo wa kustahimili changamoto zinazoibuka. R ya tatu, ili tupate zile 4R. Tupate nini? 4R. R ya tatu ni nini? Ni reforms. Sasa nizungumzie kidogo kuhusu reforms. Reforms kwa kifupi maana yake ni mabadiliko, ni mageuzi. Sasa dhana hii inatuambia tusiwe watumwa wa historia. Nimewaambia nchi yetu hapa huko nyuma wakoloni waliifanya kama sehemu ya kuja kuchuma. Kwa hiyo ni rahisi kusema bana sisi huwezi kutulinganisha na watu wengine, sisi ndio hivyo hivyo bana, Mimi nimezaliwa maskini, basi Mungu amependa. Wewe nani alikwambia Mungu amependa wewe maskini? Ametupa uwezo, amekupa akili, amekupa nguvu, fursa ziko nyingi, ziko kibao. Kwa hiyo dhana hii inasema tusiwe watumwa wa historia, tuwe tayari kufanya mabadiliko pale inapohitajika. Tusipofanya reforms, usipofanya mabadiliko, historia itakuhukumu. Utabaki hapo hapo ulipo, hausongi mbele. Nakumbuka miaka ya 90 wakati wa mijadala ya vyama vingi, tulikuwa na mjadala tuende kwenye mfumo wa vyama vingi au tubaki na chama kimoja. Wengi walisema tubaki na mfumo wa chama kimoja, wachache wakasema tuende na mfumo wa vyama vingi. Baba wa Taifa akasema dunia sasa hivi inabadilika, kuna wimbi kubwa la mabadiliko duniani. Msipobadilika kwa hiari mtabadilishwa, na mkibadilishwa inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo dhana ya reforms inatuhimiza Mheshimiwa Rais anatuhimiza mtu mmoja mmoja, makundi kama taifa, tuwe tayari kwa mabadiliko, mabadiliko chanya na kujifunza kutoka wengine ili tuweze kuleta maendeleo. R ya nne ni rebuild. Re inaitwaje? Rebuild. Rebuild maana yake jenga, jenga tena. Tunasema jamii inabadilika, mazingira yanabadilika. Unapofanya tathmini, na hata kila wakati utakapofanya tathmini ya mazingira yako, uone ulipo na utaenda mbele vizuri namna gani. Ukiona kuna haja, na lazima haja itakuwepo ya kujenga miundombinu mipya, jenga. Kujenga mitazamo mipya, jenga. Kujenga mifumo mipya, jenga. Kwa hiyo dhana hii inatuambie tuwe tayari kila wakati kujenga upya pale ambapo panahitajika. Kama ni miundombinu, kama ni mifumo, kama ni mitazamo, tuende mbele, tujenge, tuende mbele.